Tumemsikia Sheikh Samir namna alivyoogelea katika mapenzi ya kumpenda Mtume na kumfuata Mtume, walau amepita katika janibu nyingi. Hivi kina mama kama kina mama, swala zima la kumpenda Mtume na kumfuata, swala hili lina mchango gani katika maisha yao? Wao kina mama hawa watanufaika na nini wakimpenda Mtume na watanufaika na nini wakimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam? Na je, hii hali karitha ambayo iliyoko sasa hivi duniani inayowataabisha mama zetu, je, unadhani kwamba pengine kukaa kando na mapenzi ya Mtume na kumfuata hilo limechangia? Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil Mawla al-Mawjud الرب الكريم المقصود الذي بن على العباد بالجود قبل الوجود، والصلاة والسلام على خير مولود سيدنا وإمامنا محمد صاحب الكرم والجود، وعلى آله وصحبه والسائرين على نهجه إلى يوم يجف فيه العود. وبعد، صاحب المقام، شيوخنا، أمهات الطاهرات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Janga na maafa ya kutokumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama na kumpenda, je, ndio lililowafikisha wanawake katika hali hii ya tabu na dhiki za dunia? Aljawabu naam, jibu ni ndio. Je, hichi kitendo cha kumpenda sana Bwana Mtume Muhammad pamoja na kumfuata kinao mchango wa kuyaweka vizuri maisha ya kina mama na kuwapa faida ya kurudi kwenye nafasi na thamani yao? Aljawabu naam, jibu ni ndio. Ndugu zangu na mama zangu watukufu, tumeambiwa sisi Waislamu kwa ujumla, biduni istithna, tushindane kufanya kheri. Mola anasema fastabiqul khairat, uwepo musabaka wa kufanya mema, tushindane hasa. Eneo hili la kumpenda Bwana Mtume Muhammad ni kheri kubwa sana, na hapa panataka musabaka, yawepo mashindano maalum ya kushindana kumpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baina nisai warijali, kati ya wanamume na wanawake, tushindaneni kumpenda mtume wetu Muhammad. Mashindano hayo mimi natamani wanawake muwashinde wanamume, nyinyi msajiliwe na muandikwe mpaka mbinguni kwenye mashindano ya kumpenda Mtume Muhammad, nyinyi muwe namba ya kwanza, muwazidi kina baba, muwazidi watu wote nyie kumpenda Mtume Muhammad. Ninazo sababu nyingi sana Lakini nitataja mbili zitawatosheni. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa usalama wa mwanamke na hasa huko akhera baada ya kufa, mwanamke amewekewa na Bwana Mtume kazi nne tu basi. Akifanya mambo mane mwanamke amefaulu, manne tu. Sisi wanamume hayahesabiki. Tele mambo tulokalifishwa tukapangiwa na Mtume Muhammad, la yakadu yuhsiha kitabu hafidh, mengi mno. Lakini kwa namna Mtume alivyowapenda nyie, kwa hakika kakuwekeeni manne tu, yani kakupunguzieni mzigo wa kuubeba ili mkaingie peponi, akakupeni manne tu. Yakulu alayhi salatu wassalam, idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha, malizieni wenyewe, dakhalatil janna. Ni kama vile Mtume Muhammad amekuwekeeni pepo kwenye mikono yenu kwa namna anavyokupendeni. Ndo maana nyie mtushinde sisi kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mama yangu, ukiswali swala tano, ukazishika swala tano na ukadumu nazo, kisha mwezi wa Ramadhani ukafunga, isikukose saumu bila udhuru mu'tabar, kwa sababu kwenye kufunga hapa wako wanawake wamepata bakti na shetani akaitia nguvu bakti yao, Said, wao hawafungi kamwe tena kwa sababu ya neema ya uzazi alowapa Mwenyezi Mungu. Ramadhani ya mwaka huu ikiingia, anayo baraka ya kuwa mjamzito, ana ujauzito, na amesikia kwamba kuna dharura ya kisheria mwanamke kama ana ujauzito na anahofia usalama wake au anahofia usalama wake na mwanawe tumboni, sheria itamruhusu asifunge. Ila hapa kwenye kuwa hafungi, hatakiwi yeye kuwa mwamuzi zaidi. Yani kwa sura ya kuinama tu mezani, mie mjamzito sasa, ujauzito huu kwani nifunge nisifunge? Alafu akainamia meza hivi, naona nisifunge. Hatakiwi hayo. Kuna watu ahlul hibra, arejee wataalamu wa afya wamsaidie. Kwa ujauzito huu unaweza ukaathirika we au mwanao kule tumboni. Alhamdulillah, Ramadhani hii hakufunga kwa sababu ana ujauzito. Fil amil qabil, mwakani atakuwa na kitoto kichanga ambacho ujauzito wake ulikuwa mwaka jana. Ataijua pia sharia. Murdhi'a, kwa hofu ya mwanawe kukosa maziwa kwa sababu ya kufunga kwake, au yeye atapata dharar kwa kule kunyonyesha, pia karuhusiwa asifunge. Kwa hiyo na mwakani pia hafungi. Sasa ikiwa nyumba yao wameruzukiwa uzazi, utampata huyu mwanamama mwaka huu hafungi ana mimba, mwakani hafungi ananyonyesha, mwaka unofuata hafungi ana mimba, mwaka ujao ananyonyesha, wa hakadha. Yani ameiacha ibada ya saumu anawian. Kumbe akiswali swala tano wasamat shahraha, asidharau saum, wa hafidhat farjaha, na akajiweka kwenye nafasi yake kuhusu mavazi, ile nafasi aliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenye hiyo nafasi ndiyo nakuonyesha sababu ya pili ya kwa nini wewe umpende sana Mtume Muhammad kuliko wanamume. Qur'ani sura ya 33, kwa hakika aya nambari 59, inaitwa Suratul Ahzab. Mwenyezi Mungu amesema hivi, na kabla sijakwambia alivyosema Mungu, mamangu, Mungu hataki we mwanamke uudhiwe, anataka utembee kwa amani na salama, asiweko mtu anokuvunjia heshima yako. Ndiyo Mungu kakuweka hapo, na hayo ndo maelekezo yalotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Madha yaqulu alquranu alkarimu, ya ayuha nabiyu qul liazwajika Wa banatika wa man wa nisa'il mu'minin madha yaf'alna yudnina alayhinna min jalabibihinna. Anzia hapa, dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina wa kana Allahu ghafuran rahima. Someni kina mama 59 Suratul Ahzab. Mtume kaambiwa waambie wakezo kwanza, kulli azwajika, na ndiyo dawa. Dawa inataka ianzie nyumbani, dawa isitoke nje kabla ya nyumbani. Mtume kaambiwa aanze kusafisha nyumbani. Ewe mtume, waambie wakezo we kwanza. Ukimaliza wake zako, wabanatika, na mabinti zako uambie. Sasa nyumbani ukimaliza usiishie hapo. Wanisail mu'minin, na wanawake wote wa Kiislamu waambie wafanyeje? Yudnina alaihinna min jalabibihinna. Wallahi sura yenyewe ndo kama hii tunaiona hapa. Sura hiyo yudnina alaihinna min jalabibihinna ndio hii ilodhihiri hapa. Lakini mimi nawaomba, kama mnavyopendeza hapa, mmekuwa kama hurul ain, basi na mkiwa barabarani muwe hivi hivi. Msiwe shakhsun fi shakhsiyati, yani unakuwa mtu mmoja kwa wengi. Ukiwa kama hivi mbele za watu wema msikitini, wallahi kalmalaki alkarim, wa ukitoka nje kashaitani rajim. La, uwe ni mtu mmoja tu. Kwa nini mvae vizuri? Dhalika adna an yu'rafna, hilo ndiyo jambo litakurubisha nyinyi kujulikana kama mmejiheshimu. Mtajulikana nyinyi ni watu wa heshima, na mkijulikana hivyo, fala yuudhaina, hakuna mtu atakuudhini. Mtapita barabarani kwa amani, kila mtu anakuheshimuni. Kumbe nini? Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad anataka nyie wanawake muheshimiwe, msidharauliwe. Ndiyo maana mvae vizuri, mpate ile heshima yenu. Nataka niwaulize kina mama, akipita mwanamke barabarani kwa umri wowote, na hasa ule umri wa usichana ule, lakini amevaa kwa namna mlivyovaa hapa, amefuatana na mwingine ambaye ametoka nyumbani lakini kasahau nguo zake. Huwa hawaachi, wamesahau. Amesahau nini? Amesahau nguo zake zinazomuenea, akakumbuka nguo ya mtoto wake kavae, zile zake kasahau. Sasa huyu aliyevaa kama nyie na huyu aliyesahau nguo nyumbani, ni mabinti wote wawili wanapita barabarani. Niambieni nyie wenyewe, nani ataheshimiwa? Kusema kweli, ataheshimiwa nani? Aliyesahau nguo nyumbani na aliyezikumbuka akazivaa, ataheshimiwa nani? Dhalika adna an yu'rafna fala yudhaina. Nafasi yenu ndo hiyo ameiweka Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na haikuwa hayo isipokuwa mapenzi. Allah anakupendeni na Mtume Muhammad anawapendeni, hataki mfanyiwe maudhi, mvunjiwe heshima. Mimi sijui kupika, isipokuwa najua sana kula. Kupika sijui, lakini kipo chakula nakipenda ni wali. Ni wali. Huku nasikia watu wengi wanapenda kula ndizi, sijui wanakula na nini sana, si wali. Lakini ule wali kwa namna nilivyosikia sikia mkiupika kina mama, inabidi mwisho kule ule wali ufunikiwe, kuwekwe funiko juu, halafu juu ya lile funiko kuwekwe mkaa. Sijui kupika, nasikia sikia unawekwa mkaa. Sasa wamepika wali wanawake wawili, mmoja kule mwisho kafunika wali wake vizuri, mwingine amepata funiko la sufuria lakini halitoshi kufunika sufuria nzima, imefunikwa robo sufuria. Wote ni wali ule, sufuria mbili, wote wali ule. Halafu tukachukuliwa sie tunaopenda kula, tukifika tukakuta sufuria mbili. Sasa wacha sie tunaopenda kula, hata we mwenyewe mwanamke mpishi ukifika hapa ukaambiwa chagua kati ya sufuria mbili hizi unataka kula, utaiendea sufuria ipi? Iliyofunikwa, iliyo wazi? Kujifunika hivi ndio nafasi yenu ili muheshimiwe. Kama ambavyo ile sufuria iliyobaki wazi watu hawaitaki ile, wanataka iliyofunikwa. Hadha maqami kunna ayuha ikhwa, ayuha ummahat, ndio nafasi yenu alokupeni Mungu na aliyokupeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Lakini si hivyo tu kina mama, Amekuchagueni Mwenyezi Mungu nyinyi muwe ni nguzo. Antunna ruknun matinun min arkani sakinati dunia. Nyie ndiyo nguzo ya kutulia hii dunia. Dunia bila nyie ina matatizo, hii haikaliki. Tukibaki wanaume watupu, hatufiki wiki sisi. Tutavamiana. Na utaona ajabu hii dunia alivyoiumba Mungu, kimsingi tuliumbiwa sisi. Dunia ni ya kwetu, si wanaume, sio nyie. Hii dunia sio yenu kina mama, tafadhalini. Nyinyi mmeletwa kwa dharura, mna kazi maalumu. Wenye dunia yetu ni sisi. Isomeni Qur'ani sura ya 30 aya namba 21. Inaitwa Suratul Rum. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Sikia swigha hii. An khalaqa lakum. An khalaqa lakum. Nyie mmeumbwa kwa ajili yetu sisi wenye dunia yetu. Dunia ya kwetu. Sasa ikabidi nyinyi muumbwe tuumbiwe sisi, kwa sababu peke yetu hatuwezi. Kuna wakati network inapotea kabisa, haisomi, mambo yanaharibika. Wallahi laadhimu, bila mwanamke unaweza kumuona mwanamme karudi nyumbani anavua viatu mlangoni kisha anaviweka kwenye friji. Dharura alladhi. Na hiyo ismu usuli haina sila wala aidi almausuli. Na utaona ajabu, utaona ajabu sana. Mwanamke anaweza kufanya kazi hata tano fi nafsi alwaqti. Tano. Yani wakati huu anaunga mchuzi, wakati huu kuna mtoto ananyonyesha, na hapa pia anaimba taarabu kidogo, huyo mmoja tu. Mwanamme kazi mbili hawezi. Hawezi. Na nyinyi sio lazima mpewe raha. Sisi ndio lazima mwanamke anaweza kujipa raha mwenyewe. Raha anajipa mwenyewe. Na nyinyi mnasema raha jipe mwenyewe. Si mnasema kila siku. Ulimuona mwanamume bwana raha jipe mwenyewe, utajipa vipi sasa raha? Hawezi mwanamume kujipa raha, labda kadhi tu kutoka Arusha huyu anaweza kujipa raha mwenyewe. Lakini wanamume raha tupewe. Mwanamke kina mama katika kujipa kwake raha anaweza akaingia bafuni kukoga vizuri. Akitoka bafuni akaja kukaa kwenye kiti cha inaitwa dressing table, sio? Akakaa pale masaa mawili. Hapa amepaka piko, kapaka kiwi ya viatu hapa na anajipa raha. Anajipa raha. Akatengeneza uso wake masaa mawili. Masaa mawili kakaa tu. Halafu hata kama kuna mumewe pembeni hapa, akamwambia mke wangu umependeza sana tayari, hamwamini. Sisi wanamume hatuaminiki kutoa jawabu hilo. Kuna kitu hadi kiseme kinaitwa kioo. Kioo ndo msemaji wa mwisho. Wazee wapo, wazee ni shekhe, ukimwambia mama umependeza anakusikiliza. Hata ikawa kweli umepatia, lakini mwisho kiwe kioo. Kitaulizwa kioo bilisani alhali, wewe kioo, sasa niko sawa? Kioo kiseme niko sawa. Kwa hiyo mume kathibitisha na kioo kimethibitisha. Pamoja na uthibitisho huo, anaweza kuchukua kitambaa na tishu akayafuta yote, akaanza upya. Anajipa raha, anajipa raha. Nyie kina mama mmeletwa kwenye hii dunia muifanye dunia itulie. Na nyinyi kina mama ndiyo muwe na mchango wa kumfanya Mwenyezi Mungu aabudiwe vizuri. Hakuna watu wemetetewa, wemekombolewa, wemeheshimishwa na Mtume Muhammad kuliko wanawake, kuliko wanawake. Sasa ukimuona mwanamke anapendwa sana na anayempenda Mtume Muhammad, inabidi arudi naye kumpenda. Mapenzi jawabu yake ni mapenzi. Huwezi kupendwa alafu wewe ukachukia. Inabidi anokupenda nawe umpende, hasa ikiwa anayekupenda ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Tizama, kuna lugha Sayyid, kuna lugha. Hiyo lugha kwa istiqraat zilizokuja ndiyo lugha kuu. Hiya lughatul uzma, ndiyo lugha kubwa. Sheikh Samir, rihla saida. Asante sana. Kina mama mkiulizwa hivi na mtu Akawaambia duniani hapa kuna makabila mengi, sio? Kuna makabila mengi, ndio Allah alivyosema, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila. Piga mstari hapa. Kuna makabila mengi sana. Lakini kama atakuja mtu kukuuliza, mama yangu, unaijua lugha kubwa, kabila kuu duniani hapa ni lipi? Utasemaje? Utasema Kisukuma. Maana tuko Kahama hapa. Unaweza kusema Kisukuma. Na unaweza ukababaika kwa sababu nyumbani kwako kuna kijana yuko form 4, yuko chuo kikuu, anasema sema Kiingereza mule ndani cha kitapeli. Unaweza ukasema lugha kubwa ni Kiingereza, sio? Umekosea. Lugha kubwa kuliko zote duniani ni kulia. Albukau. Ndo nakueleza, lugha kubwa ni kulia. Sio Kizungu, sio Kisukuma, ni kulia. Na hiyo ndiyo lugha tumeongea wanadamu wote dunia hii. Wote tumesema hiyo lugha. Naendelea kukuonesha nafasi alokuweka Bwana Mtume Muhammad. Ni kulia. Ulipozaliwa ndugu yangu na mimi nilipozaliwa, kuanzia pale unatoka tumboni kwa mama yako unakuja kwenye hii dunia, ulianza kuongea lugha gani kwani? Kipindi hicho ukisikia kiwi na kupata upewe maji, ulikuwa unajielezaje? Uridu moya? La. Unaona homa sasa, na watoto wadogo wanaumwa, sio? Sasa una homa, unaeleza nasikia vibaya, naumwa. Ulikuwa unaongeaje mama? Hiyo lugha ya kulia kaongea mzungu, kaongea muhindi, kaongea kila mwanadamu, kaongea lugha ya kulia. Sasa lugha hiyo kwa sababu ni sauti khali anil hurufi alhijaiya, hiyo ni lugha, ni sauti. Kulia ni sauti, haina herufi. Lugha yenyewe ngumu kama hivyo, ni maneno yale, lakini sasa ni sauti isiyokuwa na herufi. Itaelewekaje? Mwenyezi Mungu akamleta mkalimani wa lugha hiyo. Yeye ndo atafanya kazi ya kutambua hichi kilio maana yake nini. Mkalimani wa hiyo lugha ni we mama. Mama ndo anajua lugha hiyo, hichi kilio hichi. Baba hiyo lugha haijui. Baba anaona kelele, mlisikia mnaambiwa usiku saa 8 kitoto kinapiga kelele mpaka kinawaharibia kiraa yenu. Mlikuwa mnasoma kiraa pale ndani, juzo ya pili, ya tatu, tena kwa makamu zote. Kakazana anapiga piga makelele, yule mtoto analia. Kumbe anakwambieni sijisikii vizuri, tumbo linaniuma. Baba atasema, na mimi ni baba, na wengine hapa siwataji kwa heshima zao. Bwana bembeleza mwanao, kelele zimezidi hizi. Kile kilio cha mtoto kwetu sisi wanamume ni kelele, na tunaeleza chukua mtoto wako, kelele zimezidi bwana. Kumbe anasema nyie watu hapa juu ya kisomo chenu mimi nina kiu. Mnasoma vizuri, mnachunga ahkam, lakini mimi nina kiu, nimepata kiu kali sana. Baba anasema hii kelele toka naye nje. Mama zangu na waulizeni nyie, kama na nyie kina mama mngeungana na kina baba kuona kile kilio ni kelele, tungekuwa hai sisi? Tungekuwepo hapa saizi? Yaani baba mama akiungana na mkewe wakaona hichi kilio cha mtoto sio maelezo ya shida, hichi kilio ni kelele. Kumbe mtoto anaumwa, tumbo linamsokota, ndio anasema. Maana yake mtoto hapelekwi hospitali, hatopewa dawa, hakuna atakachohudu. Si sote tungekufa hapa. Lakini akawekwa mwanamke, na mwanamke mwenyewe ndiyo wewe. Na katika hiyo kazi ya kumuhami mtoto, kujua lugha yake, kumshughulikia mwanao mpaka akue, wallahi alazhimu huifanyi bure, unalipwa. Inna Allaha la yudhi'u ajra al-amilin. Mwenyezi Mungu hapotezi malipo ya kila anayefanya. Kila anayefanya analipwa. Na we ulimshughulikia mwanadamu mpaka akawa mwanadamu, wakati kuna mwingine alimdharau, unalipwa. Hadhi yako ndiyo hiyo. Na hayo yote ndiyo irshadat na taujihat za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio ukakuta Qurani ikataka imesema mtunyonyeshe miaka miwili, au sio? Miaka tunyonye hii miwili, ili hizo huruma na hizo lugha tuendelee kusikiwa. Mkitutelekeza njiani kuna shida kidogo, iwe miaka miwili. Siku hizi imeingia matatizo kidogo, kina mama wengi hawapendi kunyonyesha. Mambo ya kunyonyesha imekuwa tabu. Kuna sura mbili zimeingia. Ya kwanza Wanawake wengi sasa hawapendi kujifungua kwa njia ya kawaida. Nikisema njia ya kawaida mnanielewa? Kwa sababu njia ya kawaida ina tafsiri yake ni kama inawapunguzia ule usichana wao. Nataka endelee kuwa mdogo tu, lastu adri ila mata. Yani endelee kuwa mdogo tu mpaka lini? Akifika hospitali anamwambia daktari, nataka mtoto lakini nipasue. Nataka. Wengi wanazaa kwa operation kwa kutaka wenyewe. Wabitali hamnyonyeshi watoto. Ili manake kunyonyesha huko kuna tafsiri nyingi nako, kuna maziwa yataharibika, yatageuka kama ya bibi kizee. Usijali, kwani ukiwa bibi kizee kuna tatizo gani? Kwanza sunna ya Bwana Mtume, najua mimi na mashekhe waulizeni hawa, katika sunna za Mtume Muhammad ni kuoa wanawake wazee. Lakini hadhihi sunna tumaturuka. Hii sunna sioni kama inatekelezwa hii. Dharura alladhi. Mwanamke aliyeolewa mdogo twamjua sote, Sayyida Aisha, sio? Mdogo. Wengine wameolewa watu wazima. Tena washaolewa kwengine huko mara moja mbili, Mtume anakuwa mume wa tatu. Lakini hii dunia sasa hivi wanawake wazee, Mungu awarehemu, hamtakiwi. Lakini Mungu atawahurumieni, hamtakiwi. Lakini na wale wasiokutakeni nao wana hadithi. Mtume amesema alaikum bil abkari, hebu kimbilieni wale wadogo wadogo kidogo. Fa innahunna a'dhabu afwaha wa yardha'na bil qalili min al'ama. Wana hadithi hiyo. Lakini na sisi wanamume na sie nao ukizidi kuzeeka sana pia nawe utakiwe, au sio? Ni kama hatutakani. Hatutakani. Mwana mzee, idha shabba ra'su rajuli wa qalla fi jaybihi nuqudu falaysa lahu fi wuddi nisai naswibu. Mwanamume akishaota mvi zikiwa nyingi kichwani na mfukoni hamna kitu, akapumzike tu, hakuna mwanamke anamtaka. Yaani ukakaeda hivi hivi bwana, lakini huyu bwana hana lolote. Mtihani kidogo. Alhasil, nawataka kina mama mrudi kwenye nafasi yenu alokuwekeni Mungu, muyarejeshe mapenzi ya Mtume Muhammad kwenu, kwa nyinyi kumpenda zaidi yetu sisi. Mpendeni sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na mumfuate. Mumfuate. Sura gani? Ridhikeni na kichache wanachopata waume zenu. Wanamume hawa riziki zao ni tofauti. Wala usiige kwa jirani. Jirani yako ukiingia, ukifika unamkuta ana television kaweka ukutani, ukuta mzima umejaa TV yake. Ukirudi usimpe dhiki mmeo. Wewe sema hichi anachonacho mme wangu ndio riziki yetu, tutapewa nyingine siku nyingine, tosheka tu. Jirani yako mwanamama kila siku ana asubuhi anakunywa chai na supu ya kuku, na mchana ni kuku alotengenezwa kwa arkani zote, na jioni ni kuku. Nyinyi mtakula ugali wa muhogo na kauzu. Ridhika tu, ridhika tu. Mtume Muhammad wakati nataka kumaliza aliwaona watu motoni, na mwenyewe anaeleza, ittala'tu ala an-nari faraaitu akthara ahliha an-nisaa wal aghniya. Anasema Mtume, nimetizama motoni, nimekutembelea, lakini wengi nimewaona wa motoni, watu wengi wa motoni ni matajiri na wanawake. Nyie mama zangu, nyie mmeonekana ndo watu wengi wa motoni ni nyinyi. Nyinyi ni watu wa motoni, sio nyinyi mlioko hapa lakini, au sio? Mlio mlioko hapa na Sayyidi yupo, nyinyi wote inshallah mtaingia peponi, hamna tabu. Mtaingia peponi. Kwani mkaingie motoni bwana? Nyinyi mtakuwa watu wa mbele wa peponi inshallah. Na hii tabia yenu ya kugoma ukewenza, kama alivyosema Sheikh Samiri hapa, jifunzeni kuukubali hapa, kwa sababu peponi ukewenza ni zaidi ya hapa. Yaani muanze kuzoea kabla. Kuna mwanachuoni mmoja Imamu Swawi rahimahullah, yeye kasema peponi mtu mmoja atapewa wake 12,100. Hawa wawili duniani wamekushinda wenzio wawili, kule 12,000 mtu mmoja, hali yako itakuwaje? Lakini tunajua Allah anasema watu wa peponi wanazana ma fi sudurihim min ghillin. Peponi hakuna ghillu, hakuna kuoneana zile roho. Kule pwani wanaita roho za korosho. Mtamwambia Sheikh Mkoyogore mzee wetu atakwambia ni roho ya korosho ndo ikoje. Alhasil, kwa kuwa mmeonekana sana mtaingia motoni, hakuna sababu ila ni nyinyi kuondoka kwenye kumpenda Mtume Muhammad. Mkimshika Bwana Mtume Muhammad halafu mkamfuata, mkafuata manhaji yake, Mkafuata manhaji ya wakeze wanawake wenzenu waliolewa na Bwana Mtume, fuateni mwendo wao wale. Na Mungu Bwana, Mungu mpenzi, Mungu hakim bal alim, Mungu roho na nyoyo za viumbe wake zote zipo kwenye mkono wake. Hadithi ya Sahihu al-Bukhari inasema inna quluba bani adama jami'an baina usba'aini min asabi'ir rahmani yuqallibuha kaifa yasha. Roho za viumbe wote ziko kwenye mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwako, ya kwangu, ya wake wa maswahaba. Sasa alipokuwa anaamua Mwenyezi Mungu, hivi katika wanawake wa dunia hii nifanye mwanamke gani awe sahaba, mwanamke gani awe ndiyo mke wa Mtume Muhammad? Na wewe ulikuwepo siku hiyo, na wewe ulikuwepo, na Mungu alikuona akasema, huyu hafai, huyu hafai kuwa mke wa Mtume, huyu atakwaza huyu. Hivi kina mama, mngekuwa na nyinyi wake wa Bwana Mtume msingekwaza eh? Msingekwaza kweli? Mlijulikana mtakwaza, ndio maana mkaletwa huku Kahama. Mbebidi nyie mchaguliwe mkae Kahama. Rudini kwenye nafasi yenu, tumpende sana mtume wetu Muhammad na hasa nyie, na tumfuate. Sayyida Fatima radhiyallahu anha wa ardaha, alipokuwa anatoka Sayyidina Ali kwenda kutafuta chakula, kutafuta riziki, Fatima anasimama mlangoni kumuaga mumewe, anamwambia ya Aliyu ittaqillaha fina fa innama nahnu bika. Bwana mkubwa, unatoka kutafuta riziki yetu kule, lakini muogope Mungu kwa ajili ya usalama wetu. Usituijie hapa isipokuwa na riziki ya halali. Nahnu nutiku an nasbira ala hararati aljui fi dunya walakinana la nutiku sabra ala nari jahannama yawma alqiyama. Ali, ukikosa riziki ya halali rudi, rudi, huna kitu. Si tunaweza kuvumilia njaa hapa duniani, hatuwezi kuvumilia moto wa jahannama siku ya kiyama. Bora tule cha halali tuwe salama. Mamangu akahama, mumeo siku ya kwanza karudi hana kitu, siku ya pili karudi mikono, siku ya tatu unafanyaje? Lakini siri semeni hapa wasisikie nje, unafanyaje? We mwanamume gani umezidi? We mwanamume au maigizo au mwanamke gani? Mwanamume suruali, utamwita mwanamume suruali? La, nyinyi mtume kakupendeni sana, kwa hivyo na sisi tunataka tuwe nyuma yenu. Mpendeni Bwana Mtume kuliko sisi na mumfuate, wallahi nyote mtakwenda kuingia peponi siku ya Kiyama. Na waume zenu muwatii sana. Mume wako mtii sana, muone ndio safari ya mwisho yako ya maisha yako mumeo. Mumeo, wanamume tuna tabia kina mama, sijui kama nzuri. Hakuna mwanamume duniani kwa maana ya shakhsia ya ule utu wake, hakuna mwanamume anayempenda mwanamke yeye wote. Sijui lugha nimeeleweka? Yaani ikawa kuna mwanamume anampenda mwanamke kuanzia huku kwenye nyayo hadi hapo utosini, eneo lote linamvutia. Hamna mwanamume huyo. Sie tunapenda vipande vipande. Huyo mumeo nyumbani anapenda kipande tu. Kuna mwingine maradhi yake kapenda kidevu chako tu basi. Kidevu akikitizama anapata maradhi, yakadu kalbuhu yamfatira shaghfan kwa kidevu tu. Na mwingine naye kapenda macho basi. Wavumilieni waume zenu, ndio pepo yenu. Kuwa mvumilivu. Hata akawa wengine wanatabu, wanamume wengine. Wanamume wengine matatizo. Mwanamke mmoja hajawahi kuambiwa na mmewe nakupenda hata siku moja, na anatamani kuambiwa hivyo. Siku moja kajiremba yule mwanamke, kajiremba mwenyewe, kajipaka kila kitu, kawa sawa, kajitia perfume na kila kitu. Bwana mkubwa amekaa pale anasoma kitabu chake, na pembeni ana dafu, anakula dafu, anasoma kitabu kimwinyi kabisa. Mama akapita mbele ya mumewe pale kwa upitaji maalum, sio ule wa kawaida, anataka kuteka roho ya mumewe. Bwana kainua macho kamtazama, wala hasemi kitu, akarudi kusoma kitabu. Akamwambia, ya baali kaifa tarani al-yawm, mume wangu mpenzi, hebu nitizame leo unanionaje kwani? Faqala ar-rajul al-yawma araki kalqirdi fawqa shajar, mke wangu leo nakuona unafanana na nyani wako juu ya mti, nakuona kama tumbili wako juu ya mti, ndio ninavyokuona leo. Ikiwa leo nimejiremba hivi nafanana na nyani, je, huko nyuma nafanana na nani? Mpendeni Bwana Mtume na mumfuate, mtapata salama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.